Hello ndugu wajasiriamali, naomba siku ya leo tena niwakaribishe katika makala hii ya jinsi ya kupiga hela kwa kutengeneza sabuni za magadi. Lakini pia kuna kitabu ambacho kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira ambacho nimeeleza kila kitu kuhusiana na utengenezaji wa sabuni za miche, sabuni za magadi, sabuni tiba, sabuni za aina yoyote ile ambayo unafahamu kwamba ni sabuni ya kipande. Nimezungumza katika hicho kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira. Kama tunavyojua kwamba sabuni ya magadi inatengenezwa kwa kutumia malighafi kuu tatu ambayo ni rangi, caustic soda pamoja na mafuta yenye asili ya kuganda. Lakini tunajua kwamba hatua ya kwanza utatakiwa uloweke caustic solution siku moja kabla ya ile siku ya kutengeneza product yako au bidhaa yako. Sasa hapa tayari nilishakoroga caustic yangu soda, na kumbuka caustic soda ikikorogwa tayari inakuwa inafahamika kwa jina la caustic solution. Kwa hiyo hapa tayari na caustic solution kama inavyoonekana, na hapa ninaihamisha kwenye chupa ili niweze kupima kwa kutumia hydrometer yangu hii hapa, ili nione kama iko level ya kutumia, aidha imezidi au imepungua. Kumbuka kwamba kama caustic solution yako itakuwa ni kali sana, sabuni yako itakuwa na uwezo wa kumchubua mteja au kuwasha wakati wa matumizi. Lakini pia kama itakuwa imepungua, sabuni yako haitakomaa vizuri, itakuwa laini lakini haitakuwa na povu jingi pia. Kwa hiyo hapa najaribu kusize na angalia kile kipimo ambacho hapo kuna vipimo ambavyo nataka nivione hapo na nimeviandika kwenye vitabu. Kwa hiyo ukitaka kitabu unaweza ukanipigia kwenye hizo namba 0783-500-971 nikakutumia kwa PDF au hard copy popote utakapokuwepo ndani au nje ya Tanzania pia kitakufikia vizuri na utajifunza. Kitabu tu chenyewe kina mwongozo mzima wa namna na jinsi ya kutengeneza kutoka hatua ya kwanza ya kuandaa caustic solution mpaka namna ya kusoma hydrometer, namna ya kuchanganya mafuta, vipimo vya mafuta na caustic solution, vyote nimeweka. Sasa hapa ninaangalia baada ya kuconfirm kwamba hiki kiasi ambacho nimekiweka ndicho nitakachokitumia, basi ninaendelea na hatua zingine ambazo ziko mbele yangu. Lakini kumbuka kwamba mafuta mazuri kutumia ni mafuta ya mise au mafuta ya mbosa. Sasa hapa kwa sababu nilikuwa kwenye mafunzo nikaamua kutumia hiki kiboksi changu, yani nakitumia badala ya moldi. Badala ile moldi au ule ubao mkubwa ule ambao nilikuwa nimepanga kuutumia. Kwa sababu niko kwenye mafunzo, basi nitatumia ili boksi ambalo lina vipimo vidogo, lakini nataka nitengeneze sabuni yangu magadi nzuri na itatoka vizuri kabisa. Kwa hiyo ili boksi langu lazima nilipake mafuta kwa ndani. Kwa nini? Ili kwamba nitakapokamilisha kutengeneza sabuni yangu, ile sabuni isije ikang'ang'ania boksi au isije ikashikamana na ili boksi langu. Lakini kwa wewe ambao utatumia boksi la mbao, unaweza ukalipaka mafuta lakini pia ukatandika nailoni kwa ndani, hivyo haitashika. Kwa baada ya hapo mafuta yangu kama yanavyoonekana na yapima pale, nilishayeyusha na pima idadi ya lita kadhaa. Kumbuka kwamba mafuta ya mise huwa yana asili ya kuganda. Kwa hiyo yakipoa, kwa baadhi ya mikoa ambayo ina baridi sana, yanaganda, lakini kwa mikoa mingine kama Morogoro na Dar es Salaam Pwani huwa hayagandi kabisa. Kwa baada ya kupima mafuta yangu lita kadhaa, utaona kwenye kitabu utakapokinunua nitakuuzia kwa bei nzuri kabisa. Niliamua hasa kuanza kuchanganya mafuta na caustic solution. So after kuchanganya mafuta na caustic solution, kuna reaction ambayo inatokea pale, na mimi nitaendelea kukoroga, na hapa ndipo sabuni inapoanza kutengenezeka kama unavyoona. Kwa hiyo caustic solution inapokutana na mafuta yenye asili ya kuganda, reaction ambayo inatokea hapa huwa kitaalamu inaitwa saponification, ambapo ndipo sabuni inaanza kutengenezeka. Utaanza kupata rojo fulani hivi kama uji mzito. Kwa hiyo utakoroga kwa muda wa kutosha ili kwamba ile caustic solution iweze kushikamana vizuri pamoja na yale mafuta yako ambayo umeyatumia. Kwa hiyo baada ya hapo utakoroga kwa kiasi cha kutosha ili kwamba nini? Kuepusha ile hali labda unakuta sabuni imeganda lakini imejitenga na caustic solution, lakini unapoipa muda zaidi kwa kukoroga basi zinashikamana vizuri. Kwa hapo kwa ushauri wangu usitumie mafuta ya mawese au ya korie kwenye sabuni ya magadi. Kwa nini? Mafuta ya mawese au ya korie reaction yake ni kubwa sana. Kwa hiyo hayataweza kukupa muda mzuri wa kukoroga, kwa sababu utakoroga muda mfupi tayari yanaanza kushikamana. Kwa hiyo ukiwa mzembe kukoroga, basi ile inaweza kukugandia kwenye kile chombo kile kile cha kukorogea.
Sasa uone sabuni ya magadi hapa inavyotengenezwa. Hapa ninakata mkorogo kiasi, na huu mdogo ambao nimeukata sasa ninaamua kuwekea rangi ya blue. Kama tunafahamu kwamba kwenye sabuni za magadi huwa tunaona kwamba kuna mawingu, aidha kuna marembo fulani ambayo yanatokana na blue, basi huwa yanawekwa kama ifuatavyo. Kwa kupitia darasa letu utajifunza namna ya kutengeneza sabuni, pia namna ya kutia rangi ya blue. Kuhusu kipimo cha rangi, hata kwenye kitabu pia nimeandika ni kukadiria. Hakuna kipimo maalum cha rangi, kwa sababu hii itategemeana na wewe mtengenezaji au wale watumiaji ambao wanapelekea product yako. Kama wanapenda rangi ambayo imekolea zaidi, basi utajaza rangi. Lakini pia kama watapenda rangi ambayo inaonekana kwa mbali, pia utaweka rangi kiasi. Kwa kwenye kitabu changu nimeandika kila kitu. Kwa ukipata hicho kitabu, maana yake wewe tayari utakuwa unamiliki kiwanda chako. Kwa nakukaribisha pia hata kwenye mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali. Hapo nimeweka link hapo ambayo inaweza kukupeleka kwenye grupu moja kwa moja. Baada ya kuingia kwenye grupu utapata uratibu wa malipo, aidha ukitaka kujifunza online, lakini pia hata ukipenda kujifunza kwa njia moja kwa moja ambapo ni live pia utaratibu nimeweka hapo, utaangalia ili uweze kujiajiri leo kwa kutengeneza sabuni zako magadi. Na sabuni hizi pia zina soko kubwa sana tofauti na bidhaa zingine. Hakuna sabuni, hakuna nini, hakuna bidhaa ambayo inaweza ikawa na spidi kubwa sokoni kama sabuni ya magadi. Kumbuka kwamba kila familia wanatumia, lakini pia kila matumizi mengi zaidi katika nyumba yanahitaji kutumia sabuni. Baada ya mchanganyiko wangu kukolea, basi natanguliza ule mkorogo ambao hauna rangi, ule ambao ni plain. Ninaumimina kama inavyoonekana kwenye hilo sanduku au kwenye hilo boksi. Baada ya kumimina, sasa hapo utaangalia kama utakuwa na boksi lako la mbao, maana yake utakuwa umepima. Vipimo nimeelekeza nafikiri kwenye video ambayo imepita. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe ili uendelee kupata video zetu na kuendelea kujifunza zaidi. Nimeelekeza jinsi ya kutengeneza box na vipimo vyake, na box la sample nimeliweka pale. Na kwa wale ambao wanataka kuanza kutengeneza pia wanaweza kuwasiliana mimi moja kwa moja kwa namba hizo hapo, ili niwasaidie kuelekeza hata namna ya utengenezaji wa ule muhuri. Kwa baada ya kumimina ile rojo la kwanza ile jeupe, unakuja kuweka na rojo ile la pili ambalo tayari lina blue. Na umiminaji rangi wake unatakiwa umimine rangi kwa kupiga zigizaga. Yaani usimimine tu upande mmoja ukamaliza. Kwa hiyo unaweza ukaanza labda kama ni kulia unayumbisha kwenda kushoto, au kama umeanza kushoto unaweza ukayumbisha kuelekea kulia, au unaweza ukapiga zigizaga kwa namna yoyote vile ambavyo unataka maumbo yako yakae kama unavyoona hapo kwenye picha. Kwa hiyo hivi ndivyo utakavyofanya katika kuhakikisha ile rangi yako itakuwa inafika kila sehemu. Kwa pale utakapokuwa katika ukataji wa ile miche yako, maana yake utakuwa kila mche una rangi ya blue na nyeupe, ambapo ndo inaitwa yale mawingu ya sabuni. Kwa sabuni hii sio lazima itengenezwe na watu wa Kigoma tu kama tulivyozoea. Hata wewe ukipata mafunzo haya una uwezo mzuri wa kutengeneza bidhaa yako ya sabuni ya magadi na ukapeleka sokoni na ukaanzisha kiwanda chako kidogo leo, na mwisho wa siku kikawa ni kiwanda kikubwa. Kwa hiyo baada ya kumimina, basi huu mti ambao umetumia kukorogea hii blue unachezesha mawimbi au marinda kama inavyoonekana hapo kwenye picha, kwenye video. Unavyofanya hivi manake unakusudia kwamba ile blue ambayo umeiweka unaashumu kwamba ifike kila sehemu. Angalau pale utakapokuwa unakata miche yako, basi ukutane na blue na nyeupe, ukutane na blue na nyeupe. Kwa hiyo utapiga hizi zigizaga kulingana, kama utataka mawimbi mengi manake utavuruga zaidi. Kama utataka mawimbi kidogo au machache, basi utakoroga kidogo kwa kutumia huu mti. Kwa hivi ndivyo yale mawingu yanavyotengenezwa. Kwa hiyo nikukaribisha sana uweze kujifunza na sisi, na pia nakukaribisha uingie.